Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mjumbe wa kamati kuu ya Chadema lakini pia ni mwanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama GODBLESS Lema. GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter amewatoa shaka wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusoma DM za Twitter au Instagram au WhatsApp kwa sababu zinalindwa na end to end encryption. Nataka nisome hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter. Nanukuu, serikali haina uwezo wa kusoma WhatsApp zako wala kuingia DM zako za Twitter au Instagram. Hizi huduma zinalindwa na end to end encryption, hata wenye kuzimiliki hawawezi kusoma. Uzushi wa vitisho vya kiusalama na hila za kuzima demokrasia. Hofu isikufunge, endelea kuwasiliana, endelea kudai haki zako. Sauti ya umma haiwezi kuzimwa na propaganda. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter. GODBLESS Lema anasema kwamba wanachama wa Chadema wasiwe na hofu kwamba serikali inaweza kusoma DM au message ambazo watu wanachati inbox katika mitandao ya kijamii ikiwepo mtandao wa WhatsApp, Twitter pamoja na mtandao wa Instagram. Anasema kwamba hata wanaomiliki mitandao hiyo hawawezi kusoma message za watumiaji. Una maoni gani kama mwana KOA TV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section, hapo nitakuja kupitia nione una maoni gani au una mtazamo gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni Diwa KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.